All right, and so that's going to be happening later on today in the afternoon, and we'll be bringing you the proceedings live here on KTN News. Now, the history of Malindi's lucrative tourism business is not new to the world. It dates back to the times of the ancient renowned Portuguese explorer Vasco da Gama. Gone are the days, however, when in Malindi used to host thousands of tourists, leaving only empty resorts. Tourism has now shifted to Watamu due to the white scenic beaches, blue oceanic waters, and cool environment full of privacy.
Hapa kwetu Malindi Marine Park and Reserve, biashara yetu kidogo imeshuka. Kushuka kwa biashara yetu kuna matatizo kadhaa ambayo tunaweza kusema kwamba utalii umeshuka kwa sababu mpangilio wetu wa kufanya advertisement ya kuleta watalii Malindi inafanywa kimtu ama kikampuni, si kama sisi sote wawekezaji kwenye upande wa utalii hatujakuwa pahali pamoja tukasema kwamba tunaweza kuwa tukakaa pamoja tukasema tukauza package kama vile Watamu wanauza ama Mombasa ama upande mwingine.
Watamu pia, hali ya Watamu hotels infrastructure kidogo imekaa mzuri, kwa sababu most of the hotels zinakaa refurbished, si kama vile zamani. Ndio maana nyingi Watamu destination beach ni mzuri, it's a white sand beach, na si kama zetu majirani Malindi, kwa sababu kuna hiyo River Galana ambayo ina mix na bahari inakuwa mchanga ni mwekundu, so wageni wanapenda clean beaches. Pia washikadau wa Watamu pia uzuri, tunafanya mambo ya pia ya mazingira, local community groups kama hizi za baharini zinafanya usafi, so wageni wanapendelea hayo maeneo ya Watamu.